Lakini sasa naona machinga amani yake imepatikana, maana katika hali hii ya umachinga kweli machinga tulikuwa ni watu, kwa sababu nikisema alikuwa kama na mimi ni sikuwepo, tulikuwa ni watu ambao tunapata shida, ambayo tukikaa mahali fulani tunafukuzwa, tukitaka tukibeba mabango yetu tunayotembea nayo, tukitaka kutua mahali fulani wanakuambia hapa sio sehemu yake salama, inabidi uanze kukimbia kimbia. Sasa naona mama ameliona hilo kwa ukaribu sana, na tunapenda kumshukuru kwa kazi hii kubwa. Na mimi naamini ya kwamba hata viongozi wetu ambao kwa sababu kutoka ngazi ya juu, kutoka kwa rais hadi kufikia kwa mwenyekiti wetu wa machinga, na utasimamia vizuri hili zoezi. Na mimi naamini kwamba hata mazingira ambayo tutakuwa kwa tukifanyia kazi zetu yatakuwa ni salama, kwa sababu serikali itakuwa imehusika na sisi wenyewe machinga tutakuwa tumehusika kwa ajili ya kukaa mazingira hayo. Ni kweli yawezekana na sisi wenyewe machinga tulikuwa tunakaa sehemu za hatari, ambapo muda mwingine serikali inatuonea huruma, hususan kama maeneo ya Kabwe barabarani, mazingira na mengine ambayo ni mengi ya hatari. Kwa hiyo wanatuonea huruma, lakini ile huruma hatuioni, tunaona kana kwamba serikali inafanya nini, inatukandamiza. Lakini kwa namna hiyo naamini kwamba serikali imetutengea mazingira ambayo ni salama ili tuendelee kulea familia zetu. Masikitiko ni mengi ambayo tunalia huku chini, lakini lawama zote tunazotoa zinamfikia rais kule juu, na rais hakubali kwamba sisi tuwe watu wa kuteseka. Ndio maana amepata suluhu hii, na mimi naamini ya kwamba tutaishi salama. Hakuna machinga asiyependa kuishi katika hali ya amani. Kila mtu afanye biashara kulingana na sehemu ambayo ni salama, kama mlivyoeleza. Kuna wengine wanafanyia masokoni, wengine hawako masokoni, lakini elimu hii itafika kwa kila mmoja. Lakini nilikuwa na swali kulingana na hili ambalo limetolewa kuhusiana na hiki cha utambulisho. Swali langu lilikuwa ni kwamba kumbe machinga sasa tumetambua kwamba mtaji ni kuanzia 1,000 hadi milioni 4. Lakini unakuta tumepata changamoto hapa katikati. Maafisa watendaji wametutembelea kila mahali. Unakuta mtu umetundika nguo zako mbili tatu, wasema kwa sababu unauza hii ni nguo ya dukani, inatakiwa ulipe kiasi cha 150,000. Kwa kweli tumeteseka kweli, lakini naona kumbe suluhisho limepatikana. Sasa nataka mtusaidie kwa ajili ya hilo kwamba sasa tuko kwenye hali gani, kwa sababu wengine tulishakata na leseni tayari na biashara zetu haziruhusu hata mtaji 500,000 haijafanya nini, haijafika. Mtusaidie kwa hilo kwa ufafanuzi zaidi.
Hayati John Pombe Magufuli alitoa vitambulisho. Alipotutolea vile vitambulisho kweli tulifaidika kweli kweli. Tuliishi kwa amani, kwanza tulikuwa kama maafisa, sio machinga tena. Mimi mlivyotamka hapo nimefurahi. Furaha yangu inakuja kwamba kumbe machinga Mbeya tumenemeka. Machinga Mbeya, Hassan Suluhu huyu rais wetu ametukumbuka vizuri na ametuona na tutambua. Lakini hii ya kwamba tena tuendelee kulipa ile jioni 500 500 au 300 300, kama hapo mimi sijapaelewa, naomba mfanyie marekebisho, kwa sababu tunatoa 20,000 na ndio tulikuwa tunatoa kipindi cha Magufuli. Tukilipa sokoni hatukusumbuliwa tena. Tuliendelea kuuza kwa sababu unaweza ukabeba mzigo ukaleta sokoni haujauza. Jioni unaanza kusumbuliwa ulete kodi. Kumbe hiki kitambulisho tunaomba na hili liwemo. Sisi machinga tutawashukuru sana na Mungu awabariki. Lakini mkisema kwamba tutoe hiyo 20,000 afu jioni tuendelee kusumbuliwa, kile kitambulisho wewe ni utambulisho tu kwamba machinga, hapana. Tunawaomba sana kwa hili. Alafu pia tunawashukuru na tunawapongeza pamoja na serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hivi vitambulisho vilitoka kwa ajili ya sisi kwamba atupunguzie ile adhabu ya kutoa kila siku ushuru wa shilingi 300 au 500. Ndio maana akasema machinga wote watumie vitambulisho vya machinga mjasiriamali. Lakini nimeshangaa tena wakati mfanya biashara mwenzangu huyu hapa nani? Afisa biashara anakuja kutuambia kwamba hivi vitambulisho vinakuja tu kama vitambulisho vya kutambulisha wewe mfanya biashara Ndogo ndogo, lakini tozo la hii la mfanyabiashara liko pale pale, ushuru na tozo zingine. Mimi nataka nikuulize, kwa sababu hivi vitambulisho kama mlitoa kwamba vya wajasiriamali wadogo wadogo ambao hawastahili kutoa ule ushuru, iweje tena saizi mnasema tunatoa tu vitambulisho ila ushuru unaendelea kuwepo? Mimi hapo bado sijaelewa.
Mimi ningeomba tu kujazia kwenye hicho kitambulisho. Kwa kweli tunakotokea sisi, niseme nishukuru tu kwa kuiona meza imekamilika hapo, kwa sababu sijawahi kuiona. Kwa kijiji ninachotokea mimi pale, kinachohitajika kwetu ni elimu. Toka kipindi tumepewa zile fomu na afisa maendeleo tumezijaza tukazirudisha. Kutoka pale sasa hatujajua kinachoendelea, na mpaka dakika hii ukifuata wamachinga wa pale wanasema tulizipelekaga tu fomu, hatuelewi zilikoenda. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kule tunachojua ni kwamba ni elimu kuhusu hicho kitambulisho. Ndio walituambia kwamba tunatakiwa tupate control number ya kulipia. Sasa nataka kujua hapo kwamba hiyo control number ina maana tunatangulia kuilipia kabla ya kupata kitambulisho au tutalipia tunapoletewa kitambulisho.
Kwanza moja, huyo raia ni Mtanzania, ana haki ya kupata kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA. Na hilo jambo ni kweli nililiona tulivyokuwa tunazungukia kwenye kata na maafisa maendeleo kwa ajili ya kuwasajili hao wafanyabiashara wadogo, lakini ilionekana wafanyabiashara wadogo wengi hawana NIDA. Nikajiuliza kama hawa hawana NIDA wanapateje haki zao za msingi? Mwisho wa siku nikairudisha kwa maafisa maendeleo tena, na maafisa maendeleo walisema nalirudisha wizarani ya kwamba hawa watu ambao hawana namba za NIDA au hawana vitambulisho vya NIDA wanapateje haki zao za kimsingi. Kwa hadi hivi sasa afisa maendeleo yuko kwenye vikao Dodoma. Naamini hata hiki kikao, hata hizi taarifa tunazoziongea, baada ya kutoka hapa lazima nimpigie simu nimuulizie kuhusu swala ya hawa watu ambao wamekosa vitambulisho vya NIDA au namba za NIDA. Kwa majibu yatakuja tu ya kwamba huyu mtu ambaye ana namba ya NIDA anapateje haki zake za msingi. Lakini mimi kama mwenyekiti wa wamachinga nahitaji kila mmoja ambaye ni mmachinga apate haki yake ya msingi na apate kitambulisho cha mjasiriamali. Kwanza moja, hatutahitaji kuingia kwenye vita kati ya sisi na TRA. Kama huyu mtu ameshakata leseni na mtaji wake ulikuwa haukizi kuwa na leseni, basi kuna kila sababu ya kurudi mezani kati ya sisi viongozi wake huyu mtu na TRA, tukae kwa pamoja ili wao TRA je waone vigezo vya huyu mtu ni vigezo gani ambavyo vimeweza kuwa na leseni, kumpa leseni. Aidha kama anaweza kaondolewa kwenye leseni, basi ni jambo la kukaa mezani, sio jambo la kukurupuka. Wala siwezi nikalitamkia mimi kwamba huyu mtu TRA walikuwa na makosa kumpa leseni, hapana. Alipatikana akalizia kuchukua leseni, basi kwenye swala la kuondoka kwenye leseni tena ni maliziano tena. Sio kwamba ni swala tu la from nowhere kwamba naweza nikasema TRA walikosea, hapana, hawakukosea, maana walikaa naye mezani ndio maana akachukua leseni. Kwa kama naona mtaji wake ni mdogo, ni swala la kulifikisha kwangu, bwana mimi nalipa leseni lakini mtaji wangu haukizi. Kwa ni swala la kulibeba kulipeleka mezani, huyu mtu tumuondoe kwenye leseni arudi kwenye mtaji wake mdogo. Linawezekana. Yawezekana walikuwa wanalazimisha wakati mfumo huu bado haujanifikia mimi. Lakini sasa hivi ulivyonifikia mimi nahitaji niwasimamie watu ambao wana haki ya kupata haki zao za msingi, lazima wapate haki zao za msingi. Mtu ambaye anatakiwa awe na kitambulisho lazima adili na kitambulisho. Mtu ambaye anadili na leseni hiyo sintamuingilia, na sihitaji nivuke mpaka wa TRA. TRA siwezi nikawaingilia mipaka yao, na halmashauri tini namba wanazozitoa siwezi nikawaingilia leseni zao, ila lazima ziwe ziangaliwe. Watu wangu je, wanakatiwa tini namba kweli? Na kama hizo tini namba watu wangu wanakatiwa kwa sababu zipi za msingi? Na hawezi wakaingia kwa wamachinga kwa kukatia tini namba, hawawezi, kwa sababu hao watu kinachowabeba ni vitambulisho vyao vya jasiriamali. Moja anachokwepa kabisa kabisa hapo ni ushuru wa kila siku. Ushuru wa kila siku, kuna baadhi ya masoko anachukua shilingi 300, kuna baadhi ya masoko anachukua shilingi 500 kila siku. Sasa hiki kitambulisho kishachukua kwa 20,000, maana yake ndio kinakuwa kimeondoa ushuru wa kila siku. Lakini kuna tozo zingine mbalimbali. Zile tozo zingine mbalimbali hakijabeba hiki kitambulisho. Kwa mfano kuna tozo za taka, kuna tozo za masokoni kwa ajili ya ulinzi, na kuna tozo zingine za aina mbalimbali hakijabeba hiki kitambulisho. Hiki kitambulisho kimemtambua machinga au mjasiriamali kwa ajili ya ushuru wa kila siku, lakini pia na kumtambua popote anapokwenda. Anakwenda Mwanza ndani ya nchi hii, aidha anakwenda nje ya nchi hii, nchi za jirani Malawi au Zambia, akiwa na hiki kitambulisho ni moja kama visa ndogo, inamtambua vizuri sana.
Na pia kwenye kukopesheka, anakopesheka kupitia kitambulisho bila shida, kwa sababu taarifa zake zote zinakuwa zimejibeba kwenye kitambulisho.